Simba wa Bahari. Basi wao wanaifanya Prisons inakuwa kubwa, na kama nilivyosema tunafanya usajili mkubwa, usajili na heshima kubwa, lakini pia tuwashukuru washabiki wa Tanzania Prisons na wachezaji wa Tanzania Prisons wanafanya kazi kubwa. Wao ndio wametupa heshima katika mchezo huu wa leo. Lakini sitaacha kuwashukuru ninyi waandishi wa habari, kazi kubwa mnafanya kuipromote Tanzania Prisons. Wadhamini wetu Jordan pia Drinking Water, Silent Ocean, yani kama nilivyosema, Simba wa Bahari, wasafishaji wa mizigo nchi mbalimbali kuja nchini Tanzania, mmeipa kiburi Tanzania Prisons. Yes, tumeshinda mchezo huu wa leo. Kwanza niwapeni historia ya mchezo huu. Tangu nimekuwa afisa habari Tanzania Prisons msimu uliopita nilipoajiriwa, tulikuwa tujawahi kuwafunga Mbeya City. Nikafikia kipigo tarehe 28 mwezi wa 9 goli 1-0, tufunga jambo kile dakika 89. Tukaja mechi 1-1, anachomoa mchezaji wetu hapa ndani uwanjani. Mechi ya tulianza msimu huu anachomoa msimu cha Viali kutoka 1-1. Msimu huu tunafunga 2-1. Kwangu kama Jackson najisikia raha. Lakini ushindi huu pia kama mlikuwa mjui, hata kocha Patrick Okumu Odhiambo anashinda kwa mara ya kwanza dhidi ya Mbeya City. Kwetu ni faraja na fahari. Niwaambie kitu kimoja. Tuna mechi na Simba Dar es Salaam. Nimesema Silent Ocean, Simba wa Bahari. Simba wa Bahari, Silent Ocean. Tuna mechi na Simba. Wale ni Simba wa porini, sisi ni Simba wa baharini. Mechi itakuwa ngumu. Na tutakuwa na usajili mkubwa ulionona, uliopendeza, wenye kuwakawaka, wenye kumpa raha kila mwana Mbeya, ambao tutatangaza hivi punde tu, ambao katibu wetu mkuu CEO Ajabu Kifukwe anafanya kazi kubwa na management nzima ya timu. Mapendekezo ni ya benchi la ufundi, si ya Ajabu Kifukwe wala si ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka wala si ya afisa habari Jackson Luka Mwafulango, la hasha. Ni mapendekezo ya benchi la ufundi ambao kitu kizuri Tanzania Prisons. Nafikiri mmefurahi eh? Mungu aliumba dunia, lakini aliumba Prisons aende peponi moja kwa moja.
Shukrani.
Asante.